Masanja yapata mbele.
Unajua kuna ya Asma mengi na ya V mengi.
Ndio.
Tuanze hayo hayo mengi ya vi.
Tuanze kwa pili kwa sababu kuna kama mkanganyiko hapa. Nani amelipa nini, nani kafanya nini, kwa sababu wote wawili wanatajwa, huku Tambuu anatajwa, kule Platnumz anatajwa.
Mimi kwa habari nilizonazo za uhakika ni kwamba Diamond Platnumz alisapoti pesa ya kodi ya kaka yangu muuza magari bingwa, ndugu yangu wa damu, alisapoti pesa ya kununua furniture.
Okay.
Huyo Tambuu sasa.
Ndio.
Kwa Diamond kaeka kodi.
Ndio.
Sasa Tambuu
Mbona unamkamia hivyo kaka yangu Tambuu?
Tambuu kaeka?
Kwa nini mnamkamia hivyo
kaeka?
Mama sema ukweli.
Tambuu?
Tambuu kaeka?
Unajua Tambuu ni ndugu yangu mimi, Wacha
Sema ukweli, kaeka nini?
Tumalize tu, Tambuu kaeka
tumsitiri. Ameweka pesa ya furniture milioni 15.
Ametana.
milioni ngapi?
15.
Mbona amesema wanasema kwa sura yake hawezi kuwa hivyo.
Hey!
Sasa wajua kwa kazi yetu ya waandishi wa habari lazima tumsikilize yeye mwenyewe muhusika anasemaje. Yaweza kuwa sisi tukawa na habari hizi za uhakika, lakini yeye mwenyewe akasema vingine. Wewe Masipetu aliniambia hana ujauzito, kumbe ana ujauzito. Uongo.
Tutamwaminije Issa Tambuu kwenye swala hilo la
Kutuambia hajawahi kuonana na V kwa macho kwa macho tu.
Amjui kabisa kukutana naye.
Tumpe nafasi, tumsikilize. Issa Tambuu ni mtu ambaye tunaheshimiana sana. Ni mtu smart, mpenda dini. Tumsikilize, lakini habari nilizonazo za uhakika ni hizo. Na Asma pamoja na Diamond Platnumz wabadilishe njia. Kule White wanakopita watu washawazoea,
Kule White
Kwamba wanapita?
watakuja kurekodiwa, alafu itakuwa kizaazaa. Maeneo ya White huko kila siku anaanza Diamond, anafuata Asma, kila mtu na gari lake.
Sinza anafuata Asma.
Jamani mimi niwaombe, jamani mimi namheshimu Masipetu. Mimi niwaombe namheshimu pia hata mama yake mzazi.
Ndio. Na ukitazama na hali ya Zuchu.
Jamani, na Asma mwenyewe nakaheshimu kenyewe. Kwa hiyo namuomba Diamond na Asma wabadilishe njia.
Ukitazama na hali ya Zuchu pia.
Yaani ikifika jioni lazima wanaelekea kule Sinza White, wanashuka chini hivi, kuna mahali hivi kuna studio. Jamani.
Ikiwezekana hata abadilishe magari.
Wabadilishe njia tu. Manake nitaletewa video alafu nitaonekana dada mtu jamani amekosa nidhamu.
Mgombanishi.
Ndio, ndio.
Utaonekana mgombanishi.
Ndio.
Kwa maana lile penzi tulikuwa tunalisikia kumbe liko kweli bwana.
Ha?
Watu wanasema penzi lilikuwa shata shata. Alitumwaga V kama kumchunguza Asma, alafu mwisho wa siku Asma V naye akajiingiza kwenye line. Inakuwaje?
Habari ndio hiyo. Na sasa hapa ninavyowaambia, hapa tunavyoongea hapa, Asma naye pia kasharudiana na mbunge hapa tunapoongea.
Kwenye kikao chetu.
Mbunge yule yule
Mbunge huyo huyo.
Yule yule kaka yetu.
Sasa hapo tunaelewaje?
Mshaelewa na topic tushamaliza.
Au subiri, au kaka yetu Diamond ana
katumika.